Kiongozi haukumbukwi kwa cheo, ukurugenzi haukumbuki kwa cheo au kwa suti kali, utakumbukwa kwa alama. Naomba tukaache alama, Tukaache alama tu, kila mmoja kwenye nafasi yake, tukaache alama ya maendeleo kwenye hii sekta. Bwana, hapa alipita katibu mkuu anaitwa Mwajuma Waziri, mwembamba, sindano ndogo, lakini ndio inashona madera na makoti. Tukifanya kazi kubwa, hata hao wanaokuja watafanya kazi. Sisi kwa tulisindanishwa na World Bank nchi zaidi sijui 40 na ngapi kwenye kutekeleza miradi ya maji, programu ya P4R. Tanzania ndio inaongoza miaka miwili mfululizo. Hivi juzi rais amepewa pia na tuzo nyingine. Tunaweza, twendeni tukafanye jamani. Tuna akili na maarifa yakatumike. Kubwa tu mimi ninachokiona kwenye hizi taasisi, watu wapewe nafasi zao. Kuna watu wana uwezo, hebu wapewe. Hata mtu kama umpendi, mpe tu nafasi afanye kazi. Huku kwenye mataasisi wakati mwingine mtu huyu unamwona kabisa ana uwezo, huyu sio mwenzangu, au anaweza akatoa wazo tofauti, unaona huyu sio mwenzetu. Sio mwenzetu vipi? Sio mwenzetu vipi? Lazima tukubali kwa kuishi na kuheshimu mawazo tofauti, lakini hayo mawazo tofauti basi yawe yenye kujenga na sio kubomoa taasisi. Tusizoee changamoto kwamba hii ipo tu, ndio changamoto yetu katika wizara yetu, ndio jambo lino, tusikubali tufike mwisho. Kwa mfano, swala la upotevu wa maji lisituone limetushinda. Sasa kama vijana hawa wamemaliza chuo, kwa nini kutupia hii sera yetu ya maji? Wasijiorganize vijana wakasema sisi tunachukua huu mradi watu 10, si umejengwa tayari, sisi tutausimamia, tutakupata makusanyo, pesa hii itachukua serikali, hii tutapata sisi, wao watapata, serikali itapata, lakini mradi utakuwa endelevu. Miradi ya maji kupitia wizara yetu ya maji ni fursa ya ajira kwa vijana wetu. Mlitazame vizuri. Yapo baadhi ya maeneo kama nilivyoeleza, Tunduma senta kubwa haina maji. Hapa private sector, hebu kafanye, wewe fanya, sisi tutakusupport. Pale ukishaweka maji watu watalipia tu population iliyokuwepo pale. Yaani hiyo kwa mfano unafanya business analysis, business nini? Analysis, yani iko wazi tu kwamba mimi nikiweka maji watu hapa tutapata na mambo yatakwenda vizuri. Nikuombe sana katibu mkuu, hii ndio moja ambayo tunatakiwa twende.